Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na sura ya 20. Naam, watu wa Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu pendwa cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu pamoja na daftari yako, ili tunaposoma na wewe unafuatilizia kwenye maandiko ili tuende sawa sawa. Wapendwa, tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu Bwana unaotuunganisha watoto wako kwa ajili ya kusoma neno lako takatifu. Tunakushukuru Mungu kwa neema yako, tunakushukuru Bwana kwa upendo wako. Tunaamini nguvu zako zimetufunika, hekima yako pamoja na mamlaka yako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili tuweze kusoma neno hili na kuelewa, tupate kuimarishwa katika jina la Yesu, tuseme amen. Wapendwa, tunaendelea mbele katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili, ambapo leo tutasoma sura ile ya 19 na ile sura ya 20, ambapo katika sura ya 19 tutaangalia habari ya mfalme anataka shauri nabii Isaya. Pia tutaendelea juu ya vitisho vingine vya mfalme wa Ashuru dhidi ya Yerusalemu. Tutaangalia pia maneno ya nabii Isaya na kufa kwake Senakeribu. Tutasonga mbele na kitabu cha hichi sura ile ya 20, tutaangalia ugonjwa na kuponywa kwa Hezekia. Pia tutaangalia ujumbe wa Merodaki Baladani na tokeo la Isaya. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na sura ya 20.
Mlango wa 19. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake, na Shebna mwandishi, na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote ya amiri huyu, ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye atayakemea hayo maneno aliyoyasikia Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Basi yule amiri akarudi, akamkuta mfalme wa Ashuru anapigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi, ya kwamba tazama, ametoka ili kupigana nawe, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya, mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini, akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote, kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imewaokoa? Yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari? Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na wa Hena na wa Iva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako E Bwana, usikie; fumbua macho yako, E Bwana, uone, uyasikie maneno ya Senakeribu, ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli, Bwana, wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao, na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu, bali ni kazi ya mikono ya wanadamu; ilikuwa ni miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa, Ee Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, na kusihi, ili falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana. Binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani, na kuinua macho yako juu? Juu ya Mtakatifu wa Israeli. Kwa vinywa vya wajumbe wako umemshutumu Bwana, ukasema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima, mpaka mahali pandani pa Lebanoni. Nami nitaikata mierezi yake mirefu na misunobari yake mizuri. Nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana, na msitu wa shamba lake lizaalo sana. Nimechimba na kunywa maji mageni, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito yote ya Misri. Je, hukusikia wewe ya kuwa mimi ndimi niliyeyatenda hayo tokea zamani, na kuyafanya tokea siku za kale? Sasa mimi nimelitimiza jambo hili. Iwe kazi yako kuangamiza miji yenye boma, hata ikawe chungu na magofu. Ndiyo sababu wenyeji wao walikuwa na nguvu chache, wakafadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, na kama ngano iliyokaushwa kabla haijaiva. Lakini nakujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako, na ghadhabu yako unayonighadhibikia. Kwa sababu ya kunighadhibikia kwako na kwa sababu kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu, kwa sababu hiyo nitatia kulabu yangu puani mwako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha nyuma kwa njia ile ile uliyoijia. Na kwako wewe hii ndiyo dalili: mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya vitu hivyo. Na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni, mkapande mashamba ya mizabibu, mkale matunda yake. Na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana mabaki yatatoka katika Yerusalemu, na wao watakaookoka katika mlima wa Sayuni, wivu wa Bwana utatimiza jambo hilo. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru: yeye hatauingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyojia, kwa njia iyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe, kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati. Na Esarhadoni mwanawe akatawala mahali pake. Mlango wa 20. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa, jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, Rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, Toeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Hezekia akamwambia Isaya, Je, kutakuwa na ishara gani ya kwamba Bwana ataniponya, nami siku ya tatu nitapanda nyumbani kwa Bwana? Isaya akamwambia, jambo hili litakuwa ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana atalifanya neno hilo alilolinena. Je, kivuli kiendelee madaraja 10 au kirudi nyuma madaraja 10? Hezekia akajibu, ni jambo jepesi kivuli kuendelea madaraja 10, la hicho kivuli na kirudi nyuma madaraja 10. Isaya nabii akamlilia Bwana, akakirudisha nyuma kile kivuli madaraja 10, ambayo kilikuwa kimeshuka katika madaraja ya Ahazi. Wakati huo Merodak-Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari ya kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza, akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani, fedha na dhahabu na manukato na marhamu ya thamani, na nyumba yenye silaha zake, na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake. Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia katika nyumba yake, wala katika ufalme wake wote. Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia akamwambia, wasemaje watu hawa? Nao wametoka wapi kuja kwako? Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli. Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako? Hezekia akajibu, vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha katika hazina zangu. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na baadhi ya wanao watakaotoka kwako utakaowazaa watachukuliwa mbali, nao watakuwa matowashi nyumbani mwake mfalme wa Babeli. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilolinena ni jema. Tena akasema, Je, sivyo ikiwapo amani na kweli katika siku zangu? Basi mambo yote ya Hezekia yaliyosalia na ushujaa wake wote, tena alivyolifanya birika na mfereji, akaleta maji ndani ya mji, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Yuda? Hezekia akalala na baba zake, na Manase mwanawe akatawala mahali pake.